So there will be something like that there.
Yes, everywhere it will be the same.
Okay. Everywhere it will be round.
It will be the same. It's only that this side is ahead, but everywhere will be like this.
Okay. And you have
It is 54 meters. Yeah.
54 meters high.
High. We are currently at 47. Yes, Your Excellency.
Na mko na watu.
3,000.
This place is eh?
Iko group hapa. And you see now, na wengine wamekaa kutoka.
Yeah, everybody is there are people everywhere.
There are those who started from day one mpaka saa hii.
Eh, wanasukumana.
So
And Your Excellency, everybody is doing something.
Yes.
I think now they are just excited because they are feeling that everybody is doing something.
Eh. Okay. So I'm very happy with this.
Thank you, Your Excellency.
This is good.
Thank you, Your Excellency.
This is what a country should be doing.
Yes, it is. This is a big story.
Yeah, this is what a country should be doing. Yeah, it's a big story.
This is a landmark.
Huh? Yeah.
This is landmark.
And I hope we do the same in Bomas, you know. We do a good conference facility there.
Yeah, absolutely. We are already demolishing now.
Yes.
The demolition is happening now.
Proceed, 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 proceed. Proceed.
Absolutely.
Takutana nyinyi mbele.
Yeah.
Nataki kelele hapo. Nataka tu kazi isonge ikisonge.
Yeah.
Yeah. Eh?
I think the major issue will be the transport sector now.
Can you? Eh? Yes.
Just the flow of 60,000 people, just the
Hebu nani ako na simu ya Davis? Do you have a phone? Some?
We need a whole multi-agency.
Hebu nipigie ADC. Nipigie Davis, Minister for Transport.
We need a whole,
And also
water.
Energy, power.
actually, we need a whole multi-agency meeting to look at the different components, because there will be issues of water, security, and transport,
I've written to the PS is at a point to meet all of us, even the county as well, so that we sit together and know who should do what.
Yes.
Yeah.
But Your Excellency, we have already had a meeting with Kura people and Kenya on site, and even Kenya Power people on planning. We are on planning stages on which roads needs to be expanded, which one needs to come out. So we had a preliminary discussions last month. We have a follow-up meeting next week so that we can form that discussion with
Yes. So the Kenya Power people in the to do with all the
Yes, because this stadium consumes a lot of power.
power requirements around here, the infrastructure to move people in and out of this place,
Yes. Yes, Your Excellency.
water.
and the water people and all the other
Yes.
water and sewerage, that is.
Water and sewer.
Yes.
Water and sewage.
But there's solar provision for this.
There's
And like the other stadiums, we have solar provision
solar provision to support some of
To support,
to support.
the,
to augment.
Yeah.
not all of it, but to support some of it.
Yes. Whatever it is that we can place some solar panels, we should.
Yeah.
We should. I'm very happy with this. I'm very happy. You see, this is going on here. We have a couple of stadia we are also finalizing across. And then we have all the markets going on, almost 200 markets going on around Kenya. We have all the affordable housing. The number of people working in this construction space, engineers, architects, masons, carpenters, electricians, and everybody in between is amazing.
Yeah.
Plumbers and everybody. This is very good.
We have now the Nyayo and
Did somebody find the minister for roads?
we have Your Excellency of Nyayo and Kasarani also going on. And
Yes, I want to go and see what's going. I can see the progress in Kasarani is very good.
Yeah.
The roof is almost in place.
Yes.
We have done it full.
all of it.
The canopy is done.
The canopy is done. It's done,
Yeah.
Ah, very good.
100%.
It's looking very nice from up.
Yes. Yes, it is.
It looks very nice.
It is.
Yeah.
Canopy is done. It's now
So we are ready for Chan.
Yes, we are ready. Yes.
we are ready.
And we are ready also for AFCON. With this, hello? Iko live.
Piga zile zingine.
Nishatoa.
Kipchoge pia tumelipa.
In Eldoret.
Yes.
It is one of the supporting stadia for AFCON. Okay. And Kakamega?
Kakamega also is inside.
It's the contractor.
Yes.
Did you, we now in the new scope, the new design and scope.
We Yes. Yes,
Okay. Yes, Lawrence, how are you? Now, I am at Talanta.
Yes.
You know what we did in Talanta is
Yes.
James.
Amalize simu. Amalize simu, then he will interact na watu sana. Kwanza ngoja amalize simu. Oh.
How are you guys? Nyinyi ndio mnang'ang'ana na hii kiwanja, eh? So now it's a year and a bit. Eh? Okay. So kazi inaendelea vizuri.
Kazi iko salama, watu wako wengi, wengine wameandika watu wengi sana. Sasa saa hii
Songa tu, songa tu.
Muko na kama watu ngapi sasa?
Nataka aje? Mtu mmoja asonge nyuma. Eh?
Unaniambia 2,300 during the day, about 1,000 during the night. Na wote wanaendelea. Yes. Yes. Yeah. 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 So 6:30 to 6:30. Inasonga kusonga. 24 hours. Okay. So mimi nimekuja pia kusukuma. Unajua lazima kila mtu anachangia upande wake. Si ndio? So I'm very happy with the progress that is being made here. Na mumenisaidia hii kazi. Unajua kama ningewachiwa peke yangu singeweza, lakini kwa sababu mko, naona kila mtu anachangia sehemu yake na tunasukumana, si ndio? Yeah. Na hii ndio kujenga nchi. Ya, kila mtu anashughulika na sehemu, tujenge taifa, tuende mbele pamoja. So nawatakia heri, na najua tuko na deadline ya December. Hii kibarua lazima iishe December, ndio tupangane na ile kazi ingine imebaki.
Itakuwa imekamilika.
Eh?
Itakuwa imekamilika.
Mnanipatia hakikisho?
Tunafanya bidii usiku na mchana.
Eh? Eh.
Mheshimiwa, naona usiku na mchana.
Yes. Mnang'ang'ana.
Tunang'ang'ana kung'ang'ana. Hakuna mtu anakula njaro, saa hii ni kung'ang'ana, tunaona kila watu saa hii wanafanya kazi.
Eh. Eh. Kila mtu anasukumana na kiki.
Anasukumana sawa sawa.
Yes. Eh. Sawa sawa kabisa. Tuendelee namna hiyo.
Na mheshimiwa, tuangalia kitu kingine tena tufungulie. Tena tuendelee, unaona vile hii.
Nipange mahali ingine tena.
Wewe panga mahali ingine, angalia vile watu wako wanakula mzuri sana.
Eh. Eh.
Ndio naona vile wanakufurahia.
Ah. Eh.
Sasa wanataka tena uwafungulie mahali ingine.
Eh. Eh. Eh.
I promise.
Salama, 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 salama. Haya. Mambo, habari zenu? Oh my goodness. Eh? Mnang'ang'ana? Mnasukuma? Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Okay. So, hao watu wenu wanataka aje sasa?
Wanataka kuona
Eh. Eh? Eh. Eh. Sawa sawa. Eh? Eh. Eh. Hey, hawa watu wamekuja hapa dunia mzima. Habari, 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 habari. Salama. Salama. Hey, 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 hey. Jeshi, this is an whole army.
Ni jeshi kubwa sana.
Jeshi kubwa sana. Hii hapa waliongezea juzi more than 1500. Hao walikuwa wengine watoto.
Sawa sawa.
Wanaendelea kuongezea.
Okay. Habari zenu wangwana? Mambo? Kwa salama? Pamoja kabisa. Naona mna hey! Dunia hii imekuwa eh? Yes. Yes. Eh? Eh? Iko kitu. Wanalipwa pesa ngapi hao watu wote? Kila mtu analipwa kulingana na skill yake. Yes. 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 So carpenter, steel fixer, cleaners, masons, foremen, electricians, technical team. Eh? Salama, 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 salama. Habari. Haya. Uko salama? Eh? Salama, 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 salama. Sawa. Sina sauti kuongelesha. Eh? Sana. Mane. Very good. Asante sana. Huyu. Huyu. Eh? Iko down. Acha akuje. Kuna mambo gani?
Salama.
Eh.
I appreciate to see you first.
Eh.
For the first time I've met the president.
Eh.
Naomba tukuongezeka.
Ati?
Tukiishe saa hii tutalala njaa.
Ati? Eh. So ni sukume mali ingine?
Eh.
Eh.
Alafu hata ikiisha wasituambie ati tena tufanye interview, twende tu mahali ingine.
Eh.
Tuingie tu.
Tusonge mkisonga.
Songe tu hivyo.
Eh.
Eh.
Eh. Eh. Haya, wacha twende hapo chini. Twende chini pale. Sasa, salama. Vipi? Salama. Salama, salama, salama. Habari zenu? Salama. Twende chini, twende chini, twende chini. Twende chini, twende. Twende, twende chini. Unaenda? Salama, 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 salama. Twende chini. Ingieni chini. Twende chini hapo. Mambo? Salama pamoja.
Hey, naona mko chonjo sana. Basi mimi kwanza, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa mahali mnafanya kazi. Mimi nilikuja hapa mwaka uliopita hapo Machi hivi, na nikasema ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tunataka kujenga stadium mpya katika uwanja huu. Kuna watu wengi hawakuamini inawezekana, si ndio? Na kuna wengine hata wanasema ni uongo, lakini leo stadium iko ama hakuna stadium? Na mimi nataka niwaeleze hivi, si ndio? Mara ya mwisho sisi kama taifa kujenga stadium kubwa kama hii ilikuwa ni miaka 40 iliyopita, pale wakati stadium ya Kasarani ilijengwa. Lakini kwa sababu lazima tuwe na taratibu ya kuhakikisha ya kwamba continuously tuna improve facilities ambazo zitasaidia vijana wetu kwa mambo ya michezo, na tuhakikishe ya kwamba talanta za vijana wa taifa letu la Kenya wanapatiwa nafasi ya kunawiri na kusonga mbele. Na ndio sababu hiyo niliamua ya kwamba tujenge stadium hii mpya hapa Jamhuri, si ndio? Na mimi nataka niseme hii kazi haingewezekana bila nyinyi. Mimi nataka niwashukuru sana. Kama hii kazi ningewachiwa peke yangu haingekuwa imefika hapa, lakini kwa sababu ya bidii yenu na kujitolea kwenu, hii kazi mi naona itamalizika hata mbele ya ile mpango tulikuwa nayo pale mbele. Na kwa niaba yangu, serikali ya Kenya, Kenya wote, nawavulia kofia, nasema asante sana kusaidia kutimiza ahadi hii. Tunaelewana jameni? Na mimi naambiwa ya kwamba mnasukuma hii kazi usiku na mchana. Ni kweli ama si kweli? Nasikia kazi hapa ni 24 hours. Na hiyo inamaanisha nyinyi mmejitolea. Si ni kweli jameni? Nasikizeni ndugu zangu, kuna vijana wengine wengi kama nyinyi. Kuna wale wanatujengea masoko Kenya. Tuko na soko zaidi ya 200 zinaendelea kujengwa saa hizi. Tuko na soko, tuko na affordable housing inaendelea kujengwa katika taifa letu la Kenya. Na tuliamua ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tufanye ndio ajira ipatikane ni investment katika physical infrastructure kama hii mnafanya hapa, ile masoko inaendelea, ile special economic zone inaendelea, ile affordable housing inaendelea.
Tuko na vijana kama nyinyi zaidi ya 250,000 wanafanya kazi kama hii katika sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaeleze hivi, sawa sawa, my friends, ndio hakuna njia ingine ya kujenga taifa. Kujenga taifa ni kufanya vile nyinyi mnafanya. This is how we are going to build a nation, by making sure that we harness the talents, the expertise, the knowledge of as many of our young people as possible in the Republic of Kenya. Hapa katika sehemu hii, si hapa tuko na plumbers, si hapa tuko na masons, si hapa tuko na electricians, si hapa tuko na steel fixers, si hapa tuko na wale ambao wanafanya kazi ya electrical, si tuko na watu wa aina zote. Na mimi nataka niwaulize, unajua kuna watu wengi wananiambia ati mimi nimepeleka vijana wengi kwa mijengo. Mimi nataka niwaulize, kuna mahali ingine plumber anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Kuna mahali ingine electrician anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Kuna mahali ingine steel fixer anaweza kufanya kazi bila kwa mjengo? Si lazima ukue kwa mjengo? Ndio ile masomo mmesomea, ile skills ambayo mmepata, ile talent ambayo mko nazo, ndio mnaweza kuzitumia hapa. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize, hii kazi niendelee naye ama mnasema nifanye namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Basi na mimi nimesema tutaendelea. Sawa sawa. Nasikizeni ndugu zangu, ili hii kazi isonge mbele na ili tuweze kukamilisha azma yetu na mipango yetu, ni lazima pia tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Hapa tuko na watu wa kutoka jamii zote, si ndio jameni? So ndio mimi ninasema nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tuache siasa ya mipaka ya ukabila na dini na siasa, tuungane, tuunganishe taifa letu, ndio vijana wa Kenya wapate ajira, tusonge mbele pamoja, si ndio jameni? So mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimekuja hapa kuwarai na kuwatia moyo ya kwamba kazi hii mnafanya, munatusaidia kubadilisha Kenya, munatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi niko na nyinyi mia kwa mia, mbele na nyuma, kushoto na kulia, kwa sababu tunataka twende mbele pamoja. Jameni, mtakubali, mtanisaidia hii kazi isonge mbele haraka, na tukimaliza hapa twende mahali pengine, nipange ingine. Mnasema nipange ingine, nipange ingine. Wale wanasema nipange ingine, ndio tuendelee na kazi. Jameni, mimi nawauliza, si tulikubaliana kazi ni kazi ama namna gani? Si ikapatikana hapa tunasonga nayo. Basi mimi nataka niwaeleze my friends, sawa sawa. Unajua kuna watu wengine wanasema ati watasimamisha affordable housing, watasimamisha mijengo kama hii, ati watasimamisha markets, ati wataondoa sijui mambo ya fund ambayo inasimamia hii mambo yote, kwa sababu hawaelewi ya kwamba hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hii kazi tuendelee nayo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na mimi nataka niwaambie hii itaendelea bila break, si ndio? Hapo bila break, mimi niko hapo. Kazi bila break. Tunasema ni kazi bila, tunasema ni kazi bila. Tuendelee na hiyo bas. Otherwise mimi nasema asante sana. Mimi kazi yangu nitasukuma hii kibarua vizuri. Ati?
Bas, mnasema mkimaliza hapa mnaelekea Bomas kwenda kujenga. Bas, mimi nimepanga tayari, hiyo kazi itaendelea. So asanteni sana jameni, mimi nawapenda sana na nasema Mungu awabariki. Thank you very much. Eh? Piga picha hapa. Hapana, wacha akuje. Simama hapa. Simama hapa tupige picha. Mambo? Uko sawa? Ah, jamaa mwingine wewe, jamaa hapa. Akuja na mzigo yake. Simama hapo. Simama hapo. Haya. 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 Sasa mambo? Unafanya kazi hapa? Unafanya kazi gani? Eh? She's not there.
Eli alikuja. Ah, si wanaenda.
See how kidogo.
Yes. Na zile umeona, the others tumezitembelea, we are going to
Iko slow mo. Wewe.
Unaona walikuwa wanakuambia sasa ifunguliwe. Ndio wao wanaenda.
Gaki. Si tunatoka na bosi huku mbele anatembea.